Rara alikuwa hajaosha nywele zake kwa wiki nzima. Kwa sababu hiyo, ngozi ya kichwa chake ilikuwa ikiwasha sana. Juu ya bahati mbaya hiyo, shingo yake na mikono yote miwili ilikuwa kwenye plasta, hivyo kujikuna hakukuwezekana. Aliendelea kuvumilia maumivu na kuwasha, lakini mwishowe uvumilivu wake uliisha. Alijaribu kujikuna kwa kadiri awezavyo, lakini akaangusha glasi ya maji iliyokuwa karibu. Kuwasha kulizidi kuwa mbaya, akainuka kitandani kuomba msaada, lakini aliteleza kwenye maji na akaanguka chini akigonga kichwa. Maumivu, kukosa msaada na kuwasha vyote vilimwingia mara moja. Rara alilala pale akilia. Wakati huo daktari aliyekuwa akipita alisikia kilio chake na akaingia chumbani. Alipoona hali yake na kusikia akisema kichwa chake kinawasha sana kinamuumiza, moyo wake ulizimika. Kwa kawaida daktari alikuwa msafi, mkali na mzito, lakini kumwona msichana hivyo kulimzima. Polepole akaanza kumkuna kichwa. Kupitia machozi yake, sio hapa, juu kidogo ndo pale pale, kuwasha zaidi hapa, kama vile anamuongoza mpokeaji misaada. Daktari aliondoka. Wakati huo huo, mpenzi wa msichana alifika. Alipoona mandhari ndani, damu yake ikachemka. Bila kusema neno, alimchukua msichana mikononi mwake na kumpeleka nje moja kwa moja. Daktari alisimama tu akiwa mduaa. Mvulana alimweka kwenye baiskeli yake ya kifahari na kuanza kuendesha mbio, lakini njiani kichwa chake kilianza kuwasha tena. Akilia, msichana alijishikilia mgongoni mwake, hakuwa na chaguo. Akampeleka moja kwa moja kwenye saluni ya nywele na akasafishwa nywele pale. Rara alipata raha kama mtoto anayepata kitu anachokipenda. Macho yao yalikutana ghafla na mvulana akawa na haya na mara moja akaweka taulo juu ya macho yake. Siku iliyofuata msichana alitolewa hospitalini. Alikwenda moja kwa moja kwenye saluni ile ile ambapo mmiliki wa saluni alimfurahisha tena kwa masaji maalum ya kuzuia kuwasha.